Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watukufu watazamaji wa Aqsa Online TV, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, leo hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia mada ni yapi malezi yaliyokuwa mazuri kwa watoto wetu. Lakini mada hii tutaizungumza kwa kuchukua kiigizo kilichokuwa kizuri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyofahamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wajukuu. Sasa watoto hawa yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalea vipi? Na watoto hawa ama wajukuu hawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea vipi? Kwa maana sisi Waislamu tunatakiwa kukopi ama kuiga yale ambayo aliokuwa anayafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumeambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswatun hasana, ni kiigizo chema. Kwa hiyo kwa yeye ndio kiigizo chetu Bwana Mtume. Kwa hiyo tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea vipi watoto zake. Katika ajenda hii tutakuta kipengele cha kwanza ambacho tunaambiwa kwamba qad kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yahtarimu abnaahu wa yukrimuhum wa yurahibuhum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaheshimu watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwahi kuwadharau watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaheshimu watoto wake, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kuwakirimu watoto wake. Alikuwa na tabia ya kuwakirimu watoto wake, kuwafanya watoto wake wawe na amani muda wote. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kuwakaribisha watoto wake nyumbani endapo watoto wanaporudi nyumbani wakamkuta baba yao yuko pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia hizo. Tukijiangalia wazazi wa leo sisi, leo hii mzazi hamuheshimu mtoto wake. Mzazi mtoto wake anamuona kama takataka fulani hivi. Mzazi mtoto wake anamuona kama mnyama wa aina fulani hivi, hana mapenzi na mtoto wake. Tutambue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaheshimu watoto wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafanyia ikramu watoto wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kuwapokea watoto wake. Ipo hadithi moja ambayo ipo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa na wake zake wote, akiwemo Bi Aisha, akiwemo Maimuna, Sauda, Ummu Salama, wake zake wote amekaa nao. Wakati amekaa na wake zake hawa, akaja Bi Sayyida Fatima, mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Fatima wakati anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuona. Utembeaji wake Fatima ni kama vile alivyokuwa akitembea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Fatima ameiga matembezi ya baba yake, akawa anatembea kama baba yake anavyotembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona akastopisha maongezi aliyokuwa anaongea na wake zake. Nini alikifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jambo alilofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza rahaba, alimkaribisha binti yake kwa kumwambia marhaban bibnati, karibu binti yangu. Baada ya kumkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka sehemu aliyokuwa amekaa, akamweka binti yake Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka binti yake Fatima pale alipokuwa amekaa. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe ni wazazi leo hii. Je, tunayafanya haya kwa watoto zetu? Mtoto wako anapokuwa ametoka alipotoka amefika nyumbani, je, unamkaribisha? Hiyo ni riwaya ya al-Imamu Muslim na al-Imamu Bukhari. Katika riwaya ya al-Imamu Tirmidhi Na riwaya ya Imamu Abu Daud ipo hadithi ambayo imekuja hivi hivi kwamba siku moja Mtume na Nabii Aisha anasimulia, anasema ma raaitu ahadan kana ashbaha simtan wa hadiyan wa dalla bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijapatapo kumuona mtu, sijawahi kumuona mtu ambaye anafanana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuheshimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na heshima sana. Bi Aisha anasema sijapata kumuona mtu ambaye ana heshima zaidi kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijapata kumuona mtu ambaye ni mpole na anatoa darsa na anaelekeza watu upole na anawaelekeza watu yale mambo mazuri kama vile alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto zake. Na ikatolewa dalili kwa Fatima. Fatima ilikuwa vipi? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda nyumbani kwa Fatima. Mtume akienda nyumbani kwa Fatima, Fatima anasimama. Akishasimama anakamata mkono wa baba yake na kuubusu. Kisha anamkalisha baba yake pale alipokuwa amekaa yeye Fatima. Lakini si hivyo tu, hata Fatima anapokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwona Fatima anasimama, anakamata mkono wa Fatima, anambusu Fatima na kisha anamkalisha sehemu aliyokuwa amekaa. Hivi ni ikramu ya namna gani? Ni mapenzi ya namna gani? Ni heshima ya namna gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kwa watoto zake? Ndugu yangu katika imani, mambo haya ukiyafanya kwa mtoto wako, ukamkaribisha nyumbani, unamkumbatia, unambusu na ukazungumza naye maneno mazuri, mtoto huyu atakupenda. Mtoto huyu akishakupenda, na kwa hakika mtoto huyu hatakuficha chochote katika yale ambayo yanamsibu. Fatima radhiallahu anha alikuwa haoni aibu kuzungumza chochote na baba yake. Kwa nini? Baba alikuwa huru na binti yake. Baba alikuwa na mapenzi ya dhati na binti yake. Baba alikuwa karibu na binti yake. Tofauti na sisi mababa wa leo, tofauti pia na kina mama wa leo, hawako karibu na binti zao, wako mbali na binti zao. Ndugu yangu katika imani, haya alikuwa anayafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuangalie kipengele cha pili ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakifanya kwa mabinti zake ama kwa watoto zake. Wakana sallallahu alaihi wasallam yusi auladahu, Mtume alikuwa anawahusia watoto wake, anawawaidhi, anawapa mawaidha, anawapa husia, anawapa nasaha watoto wake, na hasa nasaha hizo bitaqwallahi azza wa jalla, nasaha za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wayusi abnaahu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anawahusia watoto zake bilqiyami biamali albaiti, kufanya mambo ya nyumbani kwao, kusimama imara katika kufanya kazi za nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawahusia hivi watoto wake, watoto wake wajipinde katika kufanya kazi za nyumbani kwao. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwapahusia watoto wake na kuwaathiri zaidi watoto wake juu ya swala zima la akhira kuliko duniani. Tuchukulie haya katika kisa kidogo ambacho kilitokea kati ya Sayyida Fatima na Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma. Sayyidina Ali alikuwa ni mume wa Bi Fatima radhiyallahu anha. Sayyidina Ali alikuwa akimpelekesha sana Bi Fatima, akimpa kazi sana za nyumbani, kiasi ambacho alikuwa akitengeneza ngano kwa mawe maalum ya zama zile. Kuna mawe fulani alikuwa anatumika kwa ajili ya kutengenezea ngano. Bi Fatima alikuwa anatengeneza ngano kwa kutumia mawe yale mpaka akawa amepata athari ya mawe yale katika mikono yake. Lakini pili, alikuwa akibeba maji sana na viungo vya aina fulani hivi mpaka ikafika mahala akapata athari katika shingo yake. Akamtaka mumewe amtafutie mfanyakazi. Saidina Ali uwezo wa kutafuta mfanyakazi akawa hana. Bi Fatima akapeleka malalamiko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malalamiko yale alivyoenda kwa Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwagiza Bi Fatima amuite Ali. Bi Fatima akamuita Ali. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa na busara, alivyokuwa na hikma katika malezi kwa watoto wake. Lakini pia angalia namna alivyokuwa akiwajenga watoto wake katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya kazi zao za nyumbani. Huyu ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuja Ali, Ali akaujiwa akajibu maswali. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomjibu Fatima, alimwambia hivi: ya Fatima ittaqillah, ewe Fatima, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa addi faridata rabbiki, na tekeleza mambo ya faradhi aliyokuamrisha Mola wako, wa'mali amala ahliki, na ufanye kazi za nyumbani kwako kwa mikono yako mwenyewe. Wewe mzazi wa leo, mwanao anakuja anakwambia, mume wangu ananipa kazi ya kufua nyumbani, ya kupika, kila kazi nafanya mimi na mume wangu hanisaidii chochote. Bila shaka taarifa ikija kwako wewe mzazi wa leo, hakuna utakalozungumza zaidi ya kumwambia mwanao amwambie mumewe ampe talaka. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini binti yake? Kwanza, binti yangu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, tekeleza faradhi za Mola wako, na tatu, fanya kazi za nyumbani kwako wewe mwenyewe. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwongezea kitu binti yake kwa kumwambia, unapotaka kulala mwanangu, fanya tasbihi, tasbihi ambazo zitakusaidia. Jambo la kwanza, sema subhanallah mara 33, na useme alhamdulillah 33, na useme Allahu akbar mara 34. Hiyo ni idadi ya 100. Hiyo ni bora zaidi kwako wewe kuliko kutafuta mfanyakazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia haya mtoto wake. Je, wewe mzazi wa leo, haya ushawahi kumuhusia mtoto wako? Na ukifanya hivi, kwa hakika maisha yatakuwa ni mazuri kwa watoto zetu. Unapokuwa na wakati wa kumpa nasaha kijana wako, wa kumpa nasaha binti yako, basi binti huyu ataishi katika misingi mizuri endapo mzazi wewe umesimama katika vipengele ambavyo tumetangulia kuvisema. Kipengele cha kwanza, ukawa wewe ni mwenye kumwonea huruma binti yako ama mtoto wako, lakini pia ukawa unampenda, unamkaribisha, unamkirimu, unamheshimu, lakini pia ukawa unampa usia mara kwa mara binti yako ama kijana yako, basi kwa hakika kijana huyu atakuwa katika mazingira mazuri ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe mzazi kwa uwezo wa Allah utakuwa ni mwenye kusifika kwa yale anayoyafanya binti yako na matendo mazuri ambayo umemfundisha binti yako. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Lakini nukta ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wayahuthu ala ikhtiyari ummahati auladihim min usarin salihatin tayyibatin min dhawati dini wal khuluqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapupia sana katika kuwachagulia watoto zake. Yani kama wewe una mtoto wa kike, ni ruhusa wewe kumchagulia mtoto wako mume. Kama una mtoto wa kiume, ni ruhusa wewe kumchagulia mtoto wako mke. Tena mume ama mke ambaye anatokea katika familia iliyokuwa nzuri, familia ambayo ni nzuri kwa nasabu, familia ambayo imeshika dini, familia ambayo ina tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya hayo kwa kupitia hadithi ambayo tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Lihasabiha, limaliha, jambo la kwanza kwa mali yake, mwanamke anaolewa kwa mali yake. Lihasabiha, mwanamke anaolewa kwa nasabu yake nzuri. Wali jamaliha, na pia mwanamke anaolewa kwa uzuri wake. Lakini la mwisho, walidiniha, mwanamke huolewa kwa dini yake. Fadhfar bidhati dini, chagua yule mwenye dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya hayo, na alifanya hayo akimchagulia mumewe mume, akimchagulia mtoto wake mume. Mfano Sayyida Fatima alichaguliwa mume ambaye ni Sayyidina Ali. Umm Kulthum na Zainab walichaguliwa waume ambao alikuwa ni Uthman alayhi salatu wassalam. Haya yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya, lakini lengo kutengeneza familia iliyokuwa nzuri, familia iliyokuwa bora, na Allah atupe taufiki katika kuyafanya hayo.
Mwendelezo wa haya basi tutakutana katika kipande kinachoendelea kwa uwezo wa Allah katika wakati ujao. Mimi ni ndugu yenu katika dini na nasabu niitwaye Ali Muhammad, naipatikana Masjid Al-Furqani iliyopo Iringa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.